Namkaribisha mwana spoti Idi Ligongo na yale yaliyojiri, yanayojiri na yatakayojiri viwanjani. Idi.
Asante sana Kenneth Bwire. Ni kwamba msimu wa ligi ya Uingereza ukianza saa chache zijazo kwa michezo kati ya Manchester United ama Mashetani Wekundu na Leicester City, na dirisha la usajili kufungwa, timu za Chelsea na Everton zimefanya usajili katika siku ya mwisho. Chelsea imevunja rekodi katika historia ya soka ya kusajili mlinda mlango ghali baada ya kutumia dola milioni 92 kumsajili Kepa Arrizabalaga. Everton ilifanikiwa kumnasa mchezaji kutoka Brazil Bernard aliyekuwa akikipiga katika timu ya Shakhtar na wachezaji wawili kutoka Barcelona Andres Gomez na Yerry Mina. Kiungo Bernard amefika Everton baada ya mkataba wake kwisha katika timu yake ya zamani, huku Yerry Mina akisajiliwa kwa dola milioni 35 na Gomez ametolewa na Barcelona kwa mkopo. Wachambuzi wa soka wanasema timu za Man City na Liverpool zina nafasi ya kubeba ubingwa katika msimu huu katika ligi hiyo ambayo haitabiriki kabisa. Ratiba ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA imetolewa rasmi wiki hii kwa ajili ya msimu mpya utakaoanza mwezi Oktoba. Timu ngumu kwa ukanda wa mashariki za Philadelphia 76ers yenyewe itakipiga na timu ya Boston katika mchezo wa kwanza kabla ya mabingwa watetezi Golden State Warriors hawajakutana na Oklahoma City Thunder OKC hapo Oktoba 16 kwa michezo ya siku ya Christmas ambayo kwa kawaida husubiriwa sana na mashabiki. Kwa mwaka huu itakayosubiriwa sana ni Los Angeles Lakers ikiwa na LeBron James inakipiga na Warriors. Katika mchezo mwingine mkali utazikutanisha timu za OKC na Houston Rockets. Ligi ya mwaka huu inasubiriwa kwa hamu, hasa ikizingatiwa kwamba Mfalme James atakuwa LA na Lakers, timu yenye historia ya kuwa na wachezaji nyota wengi kweli kweli. Na katika tennis, mchezaji nambari 1 duniani Rafael Nadal amembwaga Stan Wawrinka wa Uswisi na kuingia katika robo fainali ya michezo ya michuano hiyo ya tennis. Rogers amefanikiwa kumfunga mchezaji huyo kwa seti 7-5 7-6 mjini Toronto. Wawrinka ambaye alidondoka mpaka katika nafasi ya 195 ya viwango vya ubora wa wachezaji kutokana na kuwa na majeraha mara kwa mara, alionyesha upinzani mkali katika seti ya kwanza ya mchezo. Licha ya upinzani huo, Nadal aliumiliki mchezo katika seti ya pili na kufanikiwa kuongoza kwa seti 4-2, umiliki uliokwenda mpaka mwisho wa mchezo. Nadal atakutana na mchezaji kutoka Croatia Marin Cilic katika robo fainali ya mwisho inayotarajiwa kupigwa hii leo. Basi hayo ndiyo mambo ya michezo, lakini kubwa sana Kenneth Bwire, unajua ligi ya Uingereza kwa kweli ina mashabiki wengi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza watu tayari wameshajiandaa kwenda sehemu mbalimbali, maeneo mengi tu Afrika Mashariki kwa ajili ya kushabikia timu zao, na ukichukulia kwamba kombe la dunia limemalizika kwa timu ya Ufaransa kuwa bingwa, kwa hiyo watu wanataka kuona, je, wale wachezaji ambao walionyesha makali kabisa katika kombe la dunia la mwaka huu katika ligi hii ya Uingereza, si ya Uingereza tu, ukiangalia kule Italy ambapo yupo Cristiano Ronaldo, hali kadhalika timu ya Barcelona huko Hispania yenyewe imefanya usajili kabambi kabisa, ikisema kwamba lengo lao mwaka huu ni kuchukua klabu bingwa ya bara la Ulaya. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje. Bwire, kwako.
Ninaposubiri Idi, mimi ni shabiki wa Arsenali, natangaza tu. Sijui wewe shabiki wa upande gani, na ukiwa mwandishi wa spoti sijui kama unaruhusiwa kusema. Kwa habari hizi na nyingine tembelea wavuti wetu wa Facebook VOA Swahili. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na weekend njema.